Uwanja wa Jamhuri uko karibu kabisa na msikiti mkuu wa Dodoma, msikiti wa Gaddafi. Bila shaka kwa mbali uwanja huu wa Jamhuri na msikiti huo wa Gaddafi. Nagara kabisa wa mchezo huu wa leo ndio anaziongoza timu zote mbili katika moja kati ya mchezo mwingine wa unaopigwa katika siku ya mwanzo kabisa mwaka 2021. Utaviona vikosi vya timu zote mbili pale katika dimba, lakini kwa namna yoyote ile, na hicho ndo kikosi cha JKT Tanzania. Mfumo wao ni 4-4-2 chini ya kocha Abdallah Mohamed Bares, Abubakar Mturo, Martin Mwariaje na Zawadi Yusuf. Florentina Zablon ndo mwenyeji wao. Mapema hapo awali nikufahamisha hii ni safu ya mbushe kwamba zilipokutana kwa mara ya kwanza kule Kaitaba, JKT walipata ushindi. Said Kipao na yuko pale langoni, lakini hali kadhalika Ali Ramadhan Kagawa, huyu fundi tunataraji kuona huduma yake. 4-4-2, kocha Meki mwenye historia ndefu Mohamed Abdallah Bares, benchi la ufundi la Kagera na saba, huku muda umekwenda. Naam, karibu kwa mara nyingine tena katika dimba la Jamhuri. Nikukumbushe kwamba matangazo haya unaendelea kuyapokea pia kupitia UFM Radio 107.3 kwa wasikilizaji wa Dar es Salaam, Zanzibar, Pwani na maeneo ya jirani. Pekee burudani inaendelea. Weka moja ndefu nzuri, anatoa vi kule, weka Adamu, Adamu cheza kule, goalkeeper jana kutoka barabara ya 12 pale jijini Tanga. Nawekwa tena moja kule nzuri, goalkeeper Mwaita Gereza, Vitalis Mayanga, Mayanga, Ali Ramadhan Kagawa, weka vizuri na goalkeeper anacheza ule mpira Patrick Muntari, Jabiri Azizi Stima, Muhiru, Yusuf Muhiru, toa vi maridadi, inawekwa tena, anasatiwa, wanaandika bao la kwanza Kagera, lakini tafsiri halisi kabisa ya kuotea kwa bila ile ndio setting iliyofanywa. Goalkeeper Patrick Muntari alijaribu kufata ngoma ile kamshinda Ali Jangalu, kocha msaidizi Meki bado anafanya tathmini ya kuona dakika 12 zimekwisha ondoka. Huyu wakati wa timu ya Kagera inamiminwa tena kula gonga kichwa, na hawa ni mashabiki bado wanatafakari, bado wanafanya subira kuona kwamba mchezo huu utaisha vipi. Ndio kwanza dakika ya 14, timu zote mbili zinaonyesha uhai na kushambuliana kwa zamu. Madaktari wa timu zote mbili hawahitaji kufanya subira, pindi tu atakapoona mchezaji ameanguka pale kiwanjani. Madenge Ramadhan, Madenge Ramadhan huyu anavaa jezi yake nambari 6, wakati Dan Lianga naye anaugulia maumivu. Yanga Shabani Mgandira anaweka vizuri, geza kule, anajaza nawekwa tena, anagonga Najim Maguru, Jabiri Azizi Stima inacheza tena kule, Kelvin Nashon, Vitalis anapita na ilazimisha, inawekwa kule, bado anacheza mpira unakwenda nje, goal kick. Adamu Adamu sasa inawekwa tena, Adamu Adamu, goal kick. Anapita kwa kasi, anaingiza kule, bado anacheza ule mpira unatolewa nje, kona.
Inawekwa kule katika lango lile la timu ya Kagera. Inawekwa tena jaza katikati, Dandianga anacheza na Jim Maguru, hatari kule bado. Kona, kona, kona inapigwa kuelekezwa. Naam, anamwambia hapana. Turo alipuliza kipyenga kile. Najim Maguru alicheza ule mpira kwa pande zote mbili, si wenyeji JKT Tanzania wala Kagera Sugar. Titi Munda Kinyama Ntula, Musa Khalid Kipao, Muhiru weka tena, anatoa vi maridadi kule, weka tena, bado Kagera anaangalia kule, mpira unakwenda nje na goal kick. Mchezo wa mpira una lugha zake. Muhiru alitoa vi ikapishana na mshambulizi mmoja wa timu ya Kagera, lakini Vitalis Mayanga alikosa utulivu na weka vizuri kabisa, unajazwa ule mpira hatari. Kona nyingine, sema kazi kubwa ya mlinda mlango ni kuhakikisha mpira hujai ndani ya nyavu. Cheza vyovyote utakavyoweza, lakini mpira usiingie ndani ya nyavu zako, ndio shughuli kubwa ya mlinda mlango. Zola mpira Kevin Nashon, Kevin Nashon inawekwa kule, la haula, vizuri. Kona pigwa kona, jaza kule, goalkeeper Kipao, inawekwa tena maridadi, anagonga kichwa, unacheza unaondosha huko, napelekwa pembeni huko sasa. John Lianga, Lianga anapenyeza msumari, fika pale, anacheza maridadi kabisa. Abdallah Mfuko, mlinzi wa kati wa Kagera, kanyaga tena taratibu, nacheza hatari kule, Patrick Montare ananyaka mpira ule mlango. Dakika mbili zimeongezwa kabla mchezo huu habu zake zinakataa. Mpira ni mapumziko. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika kwa miamba hii miwili kuonyeshana umwamba. Huyo ni Abdallah Mfuko, mlinzi wa kati. Tunawaleta moja kwa moja katika dimba la Jamhuri mjini Dodoma. Ni JKT Tanzania dhidi ya Kagera Sugar, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Si vibaya pia ukiendelea kuyafahamu. Weka pale bado golikipa anacheza na mpira Ali Ramadhan, weka tena kona maridadi kule, pangua goalkeeper Patrick Montari. Shabani Mgandila, inawekwa tena kwa Adamu, Adamu piga fyongo kule David Charles Luende, inawekwa Kelvin Nashon, Kelvin Nashon anaipatia JKT Tanzania bao la kwanza. Uzembe wa walinzi wa Kagera Sugar ulipigwa fyongo ule mpira. Hivi ndivyo ambavyo David Charles Luende weka kona maridadi kule, jaza mwamba wa mwisho, anacheza goalkeeper anapangua Patrick Montari. Peter Samson Mwalianzi anaingia kuchukua nafasi kwa upande wa Kagera. Azizi Stima hahitaji tabu sana. Kevin Nashon amekushaona kuna koti kule katika lango la timu ya Kagera msimu 2001. Peter Mwalianzi amechukua nafasi ya Eric Mwaijage. Wanajichanganya JKT Tanzania. Adamu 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 Adamu, kadi ya njano Nasoro Kapama. Mara nyingine ni aheri ya lawama kuliko fedhea. Mwelekeza Manguo Hassan Isiaka huyu, Sadat Mohamed Manguo anaingia kuchukua nafasi. David Charles Luende anaweka maridadi kule, anacheza bado, goalkeeper anacheza mpira ule Patrick Montari. Mbinu za kiufundi Pambano hili kwa muda mrefu amesimama David Charles, David Charles Luembe, Peter Samson Mwalianzi, David Charles, David Charles wakati tena mimi kula kwenda goalkeeper anacheza mpira ule Patrick Muntari. Haya, weka tena bado Adamu, Adamu, Adamu inawekwa tena kule na kwenda mpira ule nje na kwenda goal kick. Vitalis nachomoka vizuri, inawekwa kule, anacheza goalkeeper Patrick Muntari, ni mlinda mlango wa timu ya JKT Tanzania, na ile mvua ya haja inaendelea kumwagika katika dimba la Jamhuri mjini Dodoma. Anamimina kwa guu lake la kushoto, inakwenda vizuri, goalkeeper anacheza Patrick Muntari, anadaka, unamtoka jazwa mpira kwa tena, cheza kule maridadi kabisa, unacheza unaondoshwa kona. Weka tena kule taratibu, unagonga kichwa kule, bado nacheza ule mpira unaondoshwa. Sasa inawezekana kabisa saa ya mwamuzi Abubakar Mturo imeleta mushkil. Sasa kwa kukwepa fedhea ili aende sambamba na kile ambacho kinastahiki, amelazimika kuchukua saa ya msaidizi wake. Bado hawajapata kitu. Maridadi kabisa, anaingizwa kule kwenda juu, goalkeeper Patrick Muntari. Ali Ramadhan weka kona kule, anagonga Patrick Muntari, cheza ule mpira na uondosha Patrick Muntari chini, anabadilisha upande sasa, wanatafuta mbinu nyingine. Kagera Sugar imiminwa tena kule, unagongwa huko Patrick Muntari. Timia zile dakika 90. JKT Tanzania wanafanya mabadiliko. Jabiri Azizi Stima anakabidhi jukumu la uongozi kwa Madenge Ramadhani, na Richard Maranya anaingia kuchukua nafasi ya Jabiri Azizi Stima. Hizi ndo zile dakika ambazo napigwa mpira sasa kuelekezwa katika lango la timu ya Kagera Sugar. Haya, Abdalla Mfuko ameonywa kwa mchezo usiokuwa kiungwana. Bado anadua Abdalla Mfuko, kadi aliyoonyeshwa kwa kosa lipi? Abdalla Mfuko amepewa kadi ya njano, lakini Abdalla Mfuko bado anaduaa, anashangaa, bado anaduaa Abdalla Mfuko, kadi aliyoonyeshwa kwa kosa lipi? Abdalla Mfuko amepewa kadi ya njano, lakini jaribu kumwambia refa amejichanganya, amejichanganya. David Charles Luenda anakwenda anaambia vipi, kulikoni? Haya, Abdalla Mfuko, Nasoro Kapama. Haya, Nasoro Kapama na mpira umemalizika, mpira umemalizika.
JKT Tanzania wanapata ushindi, wanaendeleza ubabe kwa Kagera. Mashuti yaliyolenga lango ni mashuti 5 kwa JKT Tanzania, mashuti 6 kwa Kagera, mashuti 6 ambayo hayakulenga lango, hali kadhalika mashuti 9 kwa Kagera. Kona zikiwa zimepigwa 5 na JKT, kona 11 kwa Kagera Sugar. Madhambi wakicheza mara 11 JKT, mara 15 Kagera Sugar. Kuotea mara 4 kwa JKT Tanzania, mara 2 wakiotea Kagera. Kadi 2 zikiwa zimetoka za njano, hali kadhalika kwa JKT Tanzania na Kagera. Kadi nyekundu imetoka 1 kwa Kagera. Umiliki wa mpira wenyeji asilimia 43, 57 kwa Kagera Sugar. JKT Tanzania 1, Kagera Sugar 0. Asante na kwaherini.